Siku ya leo tunashughulikia madhabahu. Amen. Lakini madhabahu hii ni sehemu ya mwendelezo wa somo ambalo nilikuwa nimeshalianza. Tunaendelea na somo gani? Kuhusu jina, si ndio hivyo eh? Wiki iliyopita nilisema mtu ambaye anatembea na jina ambalo halina nguvu ya Mungu, nikasema hilo jina linazuia jambo la kwanza nini? Twende haraka haraka. Nilisema jina linazuia nini? Cha kwanza mtembeo. Cha pili nikasema inazuia nini? Kuona. Mnakumbuka eh? Tatu nikasema ukiwa una jina, yani ukiwa unaishi pasipokuwa na nguvu ya Mungu, jambo la tatu, jina linakusababishia nini? Kupata nini? Mafarakano. Amen. Tuliona mfano nani? Bartimayo. Amina. Jambo la nne, sema namba nne. Namba nne nilishawafundisha eh? Nilisema jina linakusababisha mizigo. Nilifundisha mwanzo kabisa, sio juzi. Amina. Sasa leo madhabahu tunasimamia sehemu hiyo. Amina. Andika, jina linalokosa nguvu ya Mungu linakuwaje? Jina linalokosa nguvu ya Mungu, namba moja, inakuzuilia nini? Mtembeo. Utataka kufanya mambo mengi, lakini utaona huwezi kupiga nini? Hatua. Lakini nikasema namba mbili, jina ambalo linakosa nguvu ya Mungu. Amen. Yaani ukikosa nguvu ya Mungu ndani yako, hata jina lako litashindwa kuona mambo mazuri. Utapigwa nini? Upofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia nikasema namba tatu, jina ambalo linakosa nguvu ya Mungu au linakosa msaada wa Mungu, maana yake Mungu hayuko ndani yako. Kwenye mafanikio yako utapata mafarakano. Tukaona mfano wa nani? Bartimayo. Alitamani kupona lakini alikutana na vizuizi. Mnakumbuka nilifundisha eh? Amina. Lakini namba nne leo andika, jina linalokosa agano la Yesu Kristo ndani yake linakufanya ubebe mizigo. Kuna wakati watu tunajiuliza, ukisoma Ayubu sura ile ya kwanza, amen, utaona ya kwamba Ayubu alitambulika kwa Mungu kwa mambo mangapi? Nilisema manne. Mungu alimtambua Ayubu kwa nini? Ukamilifu, uelekevu, kumcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Amina. Nikasema katika hayo mambo manne ndio yaliyomtambulisha nani? Ayubu. Hata alipopitia mapigo, mambo manne ndio yaliyomtetea. Ukisoma Ayubu sura ile ya kwanza, utaona ya kwamba mapito ya Ayubu yalifika ukomo. Watumishi tunavyokuambia unapita majaribu kama ya Ayubu, lakini muulize jirani yako, yana ukomo? Maana ya Ayubu yalifika ukomo. Unapokuwa katika ibada miaka na miaka, umeokoka, unaenda maombi, unaenda maombi, unaenda maombi, sio mpango wa Mungu kwamba eti wewe kila wakati wachungaji wakwambia unapitia mapito kama ya Ayubu. Mwambie jirani yako hata ya Ayubu yalifika ukomo. Ukiona unapitia jambo ambalo halina ukomo, hilo sio jaribu la Mungu. Tusifarijiane wakati wote ya kwamba tunapitia mapito kama ya nani? Ya Ayubu. Lakini Ayubu alifika ukomo.
Ukitaka kujua Ayubu alifika huko, leo nataka tutoke kwenye madhabahu za kwenu zinazokuambia hii unapitia kama nani? Ayubu. Maagano yanao familia ya familia yanayokuambia unapitia kama nani? Ayubu. Laana za familia zina, yani unajifariji kwamba mimi napitia kama nani? Ayubu. Mwambie jirani yako vina ukomo. Amina. Mmefungua Ayubu, anza kusoma. Kuna sehemu tunataka niwafunulie hiyo sehemu.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Nenda sura ya pili mstari wa kwanza.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu waliokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Bwana Yesu asifiwe. Nenda sura ya kwanza mstari wa 13. Wote simpo hapo eh? Soma.
Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakamshambulia, wakawachukua wakaenda nao, naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Muulize, unamwaziaje Mungu mpaka sasa? Umefikia kiwango cha Ayubu? Hebu mtazame mtu mwingine, muulize, ndugu yangu, unavyoacha kuja kanisani unasema Mungu ameniacha, umefikia kiwango cha Ayubu wewe? Biashara imeanguka mara moja, unasema nimetoa sadaka saa. Muulize jirani yako, umefikia kiwango cha Ayubu? Neno linaposema Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakutenda dhambi. Ayubu akajisemea, nimetoka tumboni mwa mama nikiwa uchi na nitarudi nikiwa nini? Uchi. Tena unajua manake nini? Alimaanisha kwamba vitu vyote nilivyovipata ni vya nani? Vya Bwana. Na yeye aliyeviondoa ni nani? Ni Bwana. Madhabahu gani ipo kwenye kichwa chako na kwenye kinywa chako? Magumu yanapokujia, huwaga unaanza kusema nini? Kwa sababu kile unachoanza kukisema na kukiwaza ndicho kitasababisha Mungu afanye zaidi au akae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno aliyoyatamka Ayubu dakika hizo baada ya kupewa taarifa zote, watoto wake 10 walikufa, watoto 7 wa kiume, 3 wa nini? Wa kike, ndama, wafanyakazi, kila kitu kilipotea. Lakini Ayubu kile alichokinena ndicho Mungu alichokitimiza.
Wewe ukilala njaa siku moja uwaga unasemaje kwa habari ya ukiambiwa kuna mkesha wa maombi? Sasa leo nataka nikupeleke Ayubu 42 uone nini kilitokea baada ya Ayubu kushinda maneno yake ya kwanza. Ayubu sura ile 42. Marafiki wa Ayubu walitandikwa kwa sababu walikuwa wanamjaza Ayubu nini? Ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Ehe.
Mstari wa 8.
Endelea.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongeze sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Mpaka hapo. Mungu kabla Ayubu hajamrudishia vile vitu ambavyo anavitaka, tabia ya Mungu kwanza ni kusamehe. Kwa Mungu akamwambia Ayubu, jina langu liko ndani yako, lakini kuna watu wamekunena vibaya. Ninataka nikubariki, ninataka nirudishe vitu vyako. Cha kwanza alimwambia afanye nini? Awaombee nani? Marafiki zake, manake awasamehe. Wewe unapopitia mapito, kuna ndugu watakucheka, kuna marafiki watakucheka, kuna watu watakusema vibaya, tena kuna wengine watakutenga. Unawaza nini juu yao? Hapa nakufunulia siri ya watu wengi inaowazuilia wasijibiwe maombi. Kwa sababu unapopitia hali fulani ngumu, unapopitia kutengwa, unapopitia kutukanwa, unapopitia kusengenywa, kuaibishwa, Mungu anataka wale waliokusababishia, wale waliokuchochea moto uwabariki. Ndio maana nikasema leo nataka nishughulike na madhabahu za familia ambazo zinazuia watu wasielewe neno. Neno linasema Mungu alianza kwanza, sema kwanza, kushughulika na marafiki wa Ayubu. Alafu akamwendea nani? Ayubu. Kumbe Mungu ili akubariki lazima kwanza awathibitishie wale wanaokutesa katibu, wale ambao wanataka anguko lako. Ataanza kusema nao, afu kisha anakuja kwako. Mtazame mtu mmoja, muulize wangapi walikukosea. Wanapokukaribia unawakimbia, unasema siwezi kumsamehe. Je, kama wamebeba ujumbe wa Mungu? Mizimu ya kwenu, yale matambiko, mazingaombo ulioenda yanakuambia huyu alikuonea sana, huyu alikusengenya sana. Anapokuja au anakutumia text message, labda unasonya, unasema ananitafutia nini? Mtu mwenyewe alinifanyia hivi. Muulize jirani yako, unajuaje ndo wale marafiki wa Ayubu waliotumwa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia neno linasema hivi, jambo la kwanza Mungu aliloanza, wale watoto wa Ayubu 10 waliokufa, Mungu alimrudishia vile vile.
Watatu wa nini? Wa kike, na 7 wa nini? Wa kiume. Kumbe ni desturi ya Mungu kuweka rekodi ya mapito yako. Chochote unachokipoteza chini ya jua, chochote unachopitia chini ya jua, sio kwamba Mungu haoni, anaweka rekodi. Amepoteza kazi, amepoteza ndoa, amepoteza watoto, amepoteza afya. Chochote unachokipoteza kipo rekodi. Ni tabia ya Mungu kupatana na wale watu ambao wamekosana. Ndio maana hata marafiki zake Ayubu hakutaka kuaibisha na wao wateseke. Amina. Isaya sura ile ya kwanza. Isaya sura ile ya kwanza ukianza mstari ule wa 18, neno la Mungu linasemaje?
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen. Kwa nini Ayubu japokuwa alikuwa anazidi kupitia mambo magumu mazito, alikimbilia, yani yeye wakati wote anakimbilia kutubu? Kwa sababu alikuwa hana uhakika ni wapi alipomkosea nani? Mungu. Kumbe inabidi iwe ni tabia ambayo sisi tunaishi. Mtu ambaye amebeba jina la Kristo, sema mtu ambaye amebeba jina la Kristo wakati wote anakuwa ni mtu wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linasema hivi.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kumbe mema ya nchi hauwezi kula kama ukiwa hauna tabia ya toba ndani yako. Sio toba tu, ni toba ya kweli. Kilichomsaidia Ayubu kurejesha vitu vyake, Mungu akamridhia, akarudisha. Neno linasema mara ngapi? Mara mbili zaidi, kwa sababu ya tabia ya toba. Ndiyo tabia ambayo alikuwa nao nani pia? Daudi. Leo watu wengi tuliookoka tuna tabia ya kudharau. Utaanza kuwafikiria hadi shangazi wa mashangazi. Utakumbuka hadi chakula ulichokula mara ya nini? Ya mwisho ulikula kwa nani? Utaanza kuwaza mara ya mwisho nilisalimiana na nani? Utaanza kuwaza kwamba mara ya mwisho nani aliniambia maneno magumu. Yaani kichwa chako hakitawaza habari ya Mungu, kitawaza habari ya wachawi, kitawaza habari ya watu waliokunenea vibaya, kitawaza yani hadi marafiki zako wa karibu utaanza kuwazia nini? Vibaya. Mnaona nataka mpate kitu eh? Tatizo lilipotokea, anakuambia dereva badala ya kukanyaga breki, yeye akakanyaga nini? Mafuta. Kwa maana hiyo, yani hapo ni kwamba dereva mwenyewe alikuwa katika uwepo wa Mungu nini? Hayupo. Yaani ile ni huruma ya Mungu iliyotokea kuokoa watu. Lakini bosi alipopewa taarifa, yeye hakuwaza labda kuna sehemu nimemkosea nani? Mungu. Aliwaza nini? Uchawi. Yaani yeye akasema hivi, mimi ni mwenye haki, ila wachawi ndo shida. Ndivyo maisha yalivyo. Wengi magumu yakija, unakimbilia kusema nimerogwa, ninakataliwa. Kwa nini usianze kusema yamkini nimemkosea Mungu? Kwa sababu, sema kwa sababu ya asili alikotoka. Vizazi haviruhusu awaze juu ya Mungu, vinamruhusu awaze uganga, uchawi, kulogwa, laana. Ndivyo vipo kwenye kichwa. Yaani nikimuuliza yeye, nikamuuliza Dismas, na yeye nikimbana sehemu atakwambia Niliwaza nimelogwa. Fungua Luka sura ya 15 mstari wa 7. Neno la Mungu linasemaje?
Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Yaani neno linasema hivi, yule mtu mmoja ambaye akipitia jambo hata kama ndani ya familia, sema mtu mmoja akitambua ya kwamba sisi tuna dhambi, sisi tumemkosea Mungu, baba zetu walitambika, yamkini haya tunapitia kwa sababu ya matambiko ya nini? Ya familia. Yamkini tunateseka kwa sababu ya mizimu ya nini? Ya familia. Yamkini tunateseka, baba na mama walitoa sadaka kwa waganga. Lakini neno linasema yule mtu mmoja anapotubu kwa kumaanisha, yani hajajihesabia haki, anathaminiwa mbinguni kuliko ukoo mzima wanaojihesabia haki na kusema wamelogwa. Mimi sitaki wengi. Neno la Mungu linasema mtu nini? Mmoja. Watu wengi wanategemeaga kwamba hii mtu mmoja ni kanisani, yani kama tulivyokaa hapa, mtu mmoja akifanya nini? Akiokoka. Chukua familia yenu. Mmemsikia hapa Nelson alivyosema. Kila tatizo likitokea wao hawawazi habari ya nani? Ya Mungu, wanawaza uchawi. Kwa sababu gani? Adui sasa hivi amefanya watu kuamini kwamba shetani ana nguvu kuliko nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha juma ngapi? Ilikuwa Alhamisi? Si ndio Alhamisi eh? Au Jumatano? Nikasema hivi, ukisoma kitabu cha Kutoka utaona chanzo cha mateso mengi. Mateso yetu mengi yanayosababisha sisi vitu vizuri visikanavyo vimetoka hapo kwenye Kutoka. Kutoka sura 20. Anza mstari wa kwanza.
Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Mpaka hapo. Mstari wa 5 na 6 soma wote pamoja.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Sasa Ibilisi anashika ile ya kwanza. Hii ya kurehemiwa hataki. Ndio maana mtu anapitia matatizo, cha kwanza anaanza kuhisi nini? Uchawi, uganga, ulozi. Kwa sababu gani? Kizazi kile kilichotoka kilikuwa kinawaza hivyo muda wote, hakiwazi habari za Mungu. Kuna wakati nilikuwa kila nikiomba, naomba, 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 nimefunga, nimefanya nini, nikimaliza tu, sema akimaliza tu, naonyeshwa sanangula Songea. Unaomba, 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 ukimaliza mara unaonyesha unakanyaga maji nini machafu, wanakurudisha kule. Ukiwa ndio maana Biblia inasema hivi, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kinachohitajika hapa sio unabii, kinachohitajika uelewe asili ya kwenu na uishughulikie. Mungu hawezi kufanya jambo lolote chini ya jua kama we kweli umekaa vizuri.
Atakupa ndoto na atakupa namna ya kufanya. Hawezi kukupa ndoto alafu asikupe mafunuo nini ufanye. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, anza kusoma. Neno la Mungu linasemaje?
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Soma tena.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Neno limesema nyakati hizi za mwisho Mungu ataachilia utabiri, maono na ndoto. Sasa wewe ukiona hivyo vitu vyote vinakuja kwako au haviji kwako, inabidi ukae ujiulize. Kilichomsaidia Ayubu ni nini? Roho wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa ibada Ayubu, hamna sehemu inayosema kwamba Ayubu Mungu alimuonyesha kabla. Hamna. Lakini Ayubu alijua ya kwamba huyu Mungu ambaye yupo pamoja na mimi ni Mungu ambaye ni wa uhakika, hawezi kuniacha. Haleluya. Kwa hiyo unapoota, hata kama ni ndoto ipi, unapoota maono, hata kama ndoto mbaya uliota kiasi kipi, mimi yani ninarudi tu kwenye swala moja, mahusiano yako wewe na Mungu yapoje? Kuna mtu aliniambia hivi, mchungaji, nimeota nimekufa. Aliota amekufa, yupo kwenye jeneza. Akaniambia, mchungaji, nilivyoamka nikashtuka. Anasema nikaanza kujipiga kama kujisikia kwamba kweli sijafa. Kuna mwingine Mungu anaweza akakuonyesha mafunuo ndani mwako kuna nini? Nyoka. Wewe ukasema tu nimeota ndoto ndani kuna nimeona tu nyoka ndani. Usimuulize Mungu, manake nyoka ni adui. Nyoka ni Lucifer. Kwa nini Mungu nionyeshe huyu nyoka? Hivyo umewahi kurudi kwenye asili ya kwenu ukajua ni nguvu ipi inayotumika ya ngedere, nyani, nyoka? Ni hivi. Sasa unapokaa chini ya jua usikae kizembe mpendwa. Madhabahu, maagano, laana hazitakuachia kama wewe uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno limesema katika Kutoka 20 kwamba maovu ya mababu, mabibi, baba yako, mama yako, hata kama umeokoka, lazima ujue ni nini walichokifanya ili yale maagano uyavunje. Ni wapi andiko lingine? Fungua Nehemia sura ya 9.
Hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika, wakifunga wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Waliokuwa na wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku, na robo nyingine wakaungama, wakamwabudu Bwana Mungu wao.
Wana wa Israeli walipoona matatizo, kitu cha kwanza neno linasema walilalua mavazi yao wakavaa nini? Magunia. Mavazi inamaanisha vitu visivyofaa mbele za Mungu. Unataka Mungu akupe kazi nzuri, akupe biashara nzuri. Kuna siku nilimtolea Pendo mfano.
Siku hizi wakaka wamechanganyikiwa. Ibilisi anakukamata ile sehemu ambayo mnaipenda. Kale kaasili kale ka kwenu kale kanatokea. Akisimama Pendo hapo, kitazama makalio, haleluya, ibada yote inaama. Alafu unataka upige mzimu wa kwenu wa umaskini atoke, na kati umebeba tamaa za babu, labda alikuwa anapenda matinginya. Mtazame jirani yako, muulize, mimi sijui mdomoni mwako una nini. Yamkini unadai nyumba mwaka huu, lakini mdomoni wakiangalia kuna majivu kidogo ya sigara. Mdomoni wakiangalia kuna fedha za utapeli. Mdomoni wakiangalia kuna tamaa ya mwili. Agano lipi utakalolivunja? Eti Dismas, utavunjaje agano? Hata kama kuna roho kweli ya kukukandamiza ipo, Mungu anataka kusaidie, lakini Mungu anasema hivi, siwezi kumsaidia mtu ambaye bado anatembea na hasira yangu ya vizazi.